Zinaendelea kupatikana sokoni. Jambo la tatu, serikali kupitia wizara yangu pia imeanzisha mfumo wa upatikanaji wa bei za bidhaa mbalimbali kila siku. Na pia tutakuwa na call center ambayo itatumika na wananchi. Namba tutaitangaza hadharani, wananchi watakuwa wanapiga simu wanapoona mabadiliko ya bei ya bidhaa zozote zile sokoni, ili tuweze kuchukua hatua za haraka kabla hatujasubiri taarifa za maafisa biashara wetu. Kwa tutakuwa tunawasiliana nao moja kwa moja ili tuchukue hatua kwa urahisi. Lakini tatu, nne, serikali itaendelea kuchukua hatua mbalimbali za muda mfupi kukabiliana na uhaba wa mafuta ya kula nchini, ikiwa ni pamoja na kutoa motisha kwa waagizaji wa mafuta ya alizeti, lakini kutoa mikataba ya utekelezaji performance agreement baada ya kuwa tumetoa motisha kwa wachakataji wa zao la chikichi ndani ya nchi yetu. Lakini pia tutatoa motisha za kikodi kwa waagizaji wa mafuta ya kula, kusambaza mbegu bora za alizeti kwa wakulima wetu, kwani tumeona mwaka huu tumeweza kusambaza mbegu zaidi ya tani 2000 za alizeti kwenye mikoa ile mitatu, na tunataraji mavuno ambayo ni mazuri yatakayopelekea uzalishaji wa mafuta ya alizeti kuongezeka ndani ya taifa letu, na hivyo tukakwepa ile mfumuko wa bei tunaoingiza kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo ni muhimu sana, na serikali tumejipanga vizuri. Kwa mwaka 2023 tunakwenda kugawa na kusambaza mbegu tani 5,000 za alizeti kwa wakulima wetu ili kuongeza uzalishaji. Ni mbegu bora, zizalishwe mbegu za mafuta zilizo bora ili viwanda vyetu viweze kupata malighafi na tuweze kuondokana na changamoto zilizo nje ya mipaka yetu. Jambo la tano,